Yes, so hello guys again, once again tunasema leo nini Michael?
Wewe unadu nini hapa wewe? Wewe una kazi yako kushoot video hapa hivi na unasikia mambo ya ushago kwa unaendelea huko Ocha.
Mimi sitaki kusikia mambo ya ushago please. Niacheni nifanye maneno yangu.
Cheki huyu jamaa. Si masi zako wanateseka huko Ocha, chief anachukua ile shamba yenu bado usikii wewe.
Mimi sitaki story na chief, sawa?
Wewe kazi yako ni kwa mtandao na trend kama vitu wanatuma kwa YouTube kwa nini?
Michael, mimi sitaki
Hebu enda Ocha wewe.
Michael, mimi sitaki story kusikia story na chief ama mtu yote wa ushago.
Familia ya mzee Ondili kwa mkono wako ni responsible kuchunga familia wewe.
Wacha kuniambia story ile na vitu za Kinondili. Unaona? Hizo story za Kinondili zimefanya nimekusana na marafiki zangu wengi sana.
Na unajua nini fanya?
Ndio ni avoid hizo maneno, ilibidi nimesema hizo vitu ni fake, umesikia?
Unajua narudi Ocha boss, sasa nikwambie kitu moja. Familia inateseka huko Ocha, shamba inachukuliwa na chief. Wewe hutaki kufuatilia maneno yote. Kazi yako ni kwa YouTube, kwa Facebook, unaonekana ukiwa Mombasa, ukiwa wapi. Hutaki kushika mambo ya Ocha.
Na sasa wewe uangalie biashara zako. Hii ni biashara yangu Michael.
Hata kama mimi si brother yako damu, lakini mimi ni brother yako bado nakwambia.
Eh, sikatai wewe ni brother wangu wa mama mkubwa, lakini sasa mbona unifuata hapa kuniangalia maisha? Wewe uangalia watoto basi kama utaweza.
Wewe ndio uko mimi niko kutoka pande ya mama mwingine, wewe uko na mama yako.
Hakuna venye mimi nasaidia wale watoto. Mimi sina do, mimi sina anything for now. Umesikia? Marafiki zangu mimi siko nao. Eh? Wale wenye mko mnajua kina Kolo, kina Riaga, mimi sasa siko nao around, sawa?
Na sasa urudi home, urudi Ocha na urudi Ocha, ifai uko hapa Nairobi wewe. Utalose ile shaki. Ile shamba itaenda.
Nitaruzaje shake na huko nikienda kila kitu ni za mauchawi sijui ni nini wewe.
Hizo uchawi usi believe ndani yake, wewe enda Ocha. Wewe unafaa ukae Ocha uende uangalie masizi zako. Wanataka kwa nini? Watani nini hapo kwa ushago? Ukiwa hapa hivi unafanya vitu zingine kwa mtandao.
Na sasa si ndio kazi yangu mimi nafanya, mimi nisipo shoot nafanya nini?
Hata kama ni kazi, hata maakta wote lazima uko na background mahali wanatoka. Wewe uko aje wewe boss?
Hapana, mimi siwezi rudi ushago, siwezi.
Wewe umelaniwa wewe.
Siwezi, huyo chief mwenyewe ako ushago tayari, si ndio?
Na si chief ako Ocha, unajua nini? Chief mwenyewe hata sasa tunaongea na wewe. Juzi nimekuwa Ocha. Unaona chief anafanya nini wewe?
Mimi sijui kitu chief anafanya Ocha, ndio maana siwezi enda, ndio maana nilisema mimi
Chief sasa na si anaanza kama fence huko akimia nikibonga ananiambia mimi ni nani kama anaongea kama nani?
anaweka fence wapi?
Sio kwa shamba yenu nyumbani.
Anaweka fence kwa shamba yetu.
Ah.
Anaweka fence kwa shamba yetu.
Wewe masizi zako hizi ongea na mzee yake dedi alikuachia wewe uangalie masizi zako. Wewe unatakangaje? Unasema mbona uchawi uchawi? Wewe una believe uko uchawi?
Hizo uchawi Michael ndio vitu ziko. Wewe bado hujakiona, bado hujaona anything.
Wewe ungejua unajua nini madam Zae wewe?
Unasikia? Alimadwa na kina chief.
Na kama unajua chief alimmada na ndio shamba bado anachukua shamba yenu.
Eh, unataka niende sasa ushago waniue venye waliwaondili, si ndio?
No wonder Ondili alikuwa sijui alizaa mtoto gani huyu. Eh?
Alizaa mtoto perfect, by the way alizaa mtoto perfect. Juu hakuna venye mimi ndajitoa hapa mhanga nitoke hapa. Wewe unatoka huko na mashati zako unakuja na
Nakwambia wewe sijui unafaa kufanya, unafaa kupigwa wewe.
hakuna venye wafaa kutoka huko nini ushago unakuja kuniambia hapa na mashati zako mimi naenda usha.
Kila kijana anaangalianga shamba nyumbani. Ule chief sasa ameweka fence nyuma chake ka fence huko anasema wewe msiwezi mtishia.
Hiyo ndio kitu imekutoa huko kote ukuja.
Ndio amenitoa huko nimekutafuta na kama zingine uko hapa hivi.
Hakuna kitu kama hiyo, mimi siendi Ocha Michael, mimi siendi.
Inafaa uende Ocha.
Hapana, mimi siendi.
Itabidi njia yote tutumie uende nyumbani.
Hii hapana, mimi siendi Ocha na uache kunifuatafuata. Wewe tafuta kitu kingine utafanya, hata kama ni kuchunga ng'ombe ama kuhesabu mchanga, hata kama ni kuhesabu mchanga ama kuhesabu miti, wewe wachana tu na mimi, sawa?
Kitu kingine ni wewe nafuata nikikuangalia. Wewe unataka tuachie chini ya mto tuachie nisha kiko chini ya mto.
Oh, so nyi furaha yenu ni kuona mimi nikienda huko nikikufa, si ndio?
Utakufaje wewe enda nyumbani.
Mimi niliacha hizi story zote kupost vitu za kwetu ndio nisifuate na hizi vitu.
Ai.
Wewe umetoka huko umekuja tena kuniambia nini hizo? Ati chief ana nini anafence shamba yetu, anafence shamba yetu, usinge protect.
Na protectaje unasikia chief ananiambia mimi ni boma kubwa.
Na si wewe ni wa mama mkubwa.
Mimi ananiambia mimi ni boma kubwa wewe.
Bwana Dongini wodi Nyagewi.
Si mimi nimekubali.
Wewe si ni mtoto wa Nyagewi. Na nini? Wewe si ni kabla zangu mkubwa. Si wewe upigane hiyo shamba na nini?
Na si mimi ni brother yako. Na nikipigana ananiambia niangalie boma bigi ncha na huku chini.
Na sasa unatakaje? Wewe unataka niende huko nifanye nini?
Nataka uende nyumbani boss.
Unataka nifanye nini huko? Mimi sina.
Uende nyumbani uangalie masizi zako, ujue unachunga wadogo wako, masizi ni wadogo wako. Hatuwezi sikizana nawe kama huwezi toka hapo ndio Ocha.
Eh, basi tusisikizane.
Hizi vitu zingine ukate.
Sasa mimi niendaje Ocha? Mimi sina anything hapa. Mimi sina do. Unasikia? Wale bichi zangu nilikuwa nategemea ndio yao pia nilishafanya bidii.
Na kwa kina Kolo wakina Kolo hawezi kupatia kitu.
Waezi nipatia kitu sasa for now waezi. Sasa bado wako busy na vitu zao na hakuna kitu yote mimi ndadu Michael.
Ah. Hii shamba itapotea hivyo. Wewe itabidi uende nyumbani, wala itabidi uende nyumbani.
Eh, si basi basi itabidi umenifunga na makamba juu mimi sioni nikienda.
Hiyo itabidi nichukue gani mbogi yangu tukushikanie wewe.
Hapana, mimi hakuna venye mtanibeba.
Wacha sisi tuache tukuguza usemo wenu wazimu tukupelekea hadi Ocha.
Hata kwanza hata nakushuku kwanza, hebu na usonge na hadi na huko hadi kwangu.
Nasonga nini wewe? Umerogwa nini wewe?
Hapa nilikuwa nafanya vitu zangu za muhimu, sawa kijana.
Hizi vitu unafanya sijakataa. Lakini nyumbani mpaka uende. Uende uangalie nyumbani.
Ndio hata ikifika time hata unakuja kwa buda hizi vitu zako ukifanya utakuwa na mali una nini, unasema claim ni kwako. Na kazi yako ni kushinda kwa Facebook, kwa TikTok, kwa YouTube, sijui kwa nini.
Na si hapo ndio nataka nifanye vitu zangu. Si mimi naeka vitu zangu hapo. Hapo ndio naeka vitu zangu. Wewe sasa umekuja sasa kuniinterrupt na story na
Mzee Ondili, mzee Kidedi alikuwa akisema uangalie watu wa masizi. Masizi huko nyumbani wanateseka, kwa mtu anawaangalia. Wewe uko hapa Nairobi.
Ona. Tufanye hivi. Hapa nilikuwa nafanya kitu kingine very busy. Na mimi sasa sitaki story yako please. Umesikia?
Inakata hizo urago, hizo urogi hizo inafanya kazi zimekurudia. Zinafuata zikuchape.
Hakuna ushindo katika jina la Yesu.
Juu sasa
Wewe ndio zikurudie.
kama mzee wako analia inafaa spirit ya mzee kuja kuchekia viboko wewe.
Wewe ndio hizo urogi zikurudie. Ah, ah, hey. Wacha nikwambie, hakuna kitu yote ati sijui spirit kuinja hapa. Wacha mimi ni muoga sahi.
Ghost
Sahi na pray. I can pray.
hata kama una pray spirit ya mzee, spirit ya mzee itakuja kunyorosha viboko wewe.
Naweza pray mpaka wewe mwenyewe sahi uanguke. Spirit ya mzae nini?
Juu hata furaha kipiga ile mali, alafu unakuja ni wachilia inapotelea hivi.
Hebu niambie sasa wewe unataka nifanyaje? Niende ocha kufanya nini?
Nataka urudi ocha uende uclaim hiyo shake urudishe kwa mkono yako, urudi upigane venye masi zako anakaa poa pale.
Mimi nilisha give up na osha yake. Umesikia Mike? Nilisha give up na osha yake na mimi sioni.
Sasa tuachie chief azidi kukonka hiyo nini?
Unless kama wewe utanipeleka na tumpige, of which hatuwezi mpiga juu unajua vizuri chief anatumianga nini.
Ako na power yake na ako na nini na ako na nguvu.
Unajua chief anatumianga vitu za uganga uganga. Unataka chief anibadilishe kuku, bata, mawe, mzee.
Hawezi.
Mimi hakuna kitu yote chief atanibadilisha bro.
Si umesema uko na imani.
Nina imani lakini sina imani yote kubwa kupigana na mtu kama huyo mzee. Aliroga mtoto wa sasa siende nasikia December ameroga mtoto wa nani ni Jafeth. Amemroga. Huyu mtoto sasa hivi atembei.
Hatukuwa na ushahidi ya kutosha ati ni yeye.
Au kuona shahidi aje na huyu mtoto akiulizwa anasema ni chief.
Lakini watu wanasema sasa tutafanyaje wewe? Itabidi uende nyumbani. Usione kama tunapelekana mzuri.
Hapana. Hapana. Haiwezekani.
Wewe itabidi uende ocha wewe.
Haiwezekani. Mimi nakwambia haiwezekani.
Wacha nitafute makuzo tuongee hii story yako. Juu naona mahali imefika.
Utatafuta makuzo wapi?
Itabidi niwatafute. Juu mahali imefika wewe ni kama unacheza.
Jue sasa we kila saa time yako ni kuja kuinterrupt video zangu. Sasa hapa
Nimekutafuta, nimeambiwa tuna wasee unashoot video zingine huku chini. Nikasema acha niteremke huko nikuangalie mahali unashoot.
umejuaje mahali naishi kama wewe si shetani ama wewe si mtu mwenye anatumika na chief?
Yaani mimi bado mimi bro yako bora unitabia mimi ni shetani.
Najuaje kama chief Hapana, najuaje kama chief amekulipa ndio nini utumike kunipeleka?
Wewe umekufanyia nini wewe kijana?
Chief.
Boss umefanywa nini wewe?
Chief first of all alikuja. Chief mwenyewe alikuwa ananifanya maneno mbaya mbaya daily. Hakuna siku yote chief amenifanya mzuri.
Hata kama ni kumavoid, si basi unarudi unapiga macho nyumbani kidogo unakamu. Unapigia hata kwa nyumbani huko hata kiao.
Na sinawapigianga simu wenye wako huko, kwani sinapigianga wakina Owiti huko?
Na wakwambia kitu yoyote kinaoitia kupeleka na rada.
Wakina Owiti sinawapigianga, siku zangu kunaambia sijui chief amekuja, chief amenini, alafu sasa wewe pia unakuja hapa na mashati zako, unakuja kuniambia sijui nini.
Na kwani ulifanya nini chief wewe? Ama kuna kitu?
Chief hataki ni kuwe na hiyo shamba, chief alimadam zae. Wewe si unajua kesi.
Najua chief na madam Zaeti juu ya hiyo shaki.
Na nini? Chief alimadoni nini? Sasa mimi nafanya.
Hebu ndio mwenye ameweka fence amekuachia mahali pengine padogo sana na wewe ndio kijana bana pale.
Ona watoto wetu watakuwa sawa, kina Sheila watakuwa sawa.
Wewe enda angalia kina Sheila Ocha, mzee wa chatu yuko wewe uangalie.
Sasa mimi ndaangalia, mimi sina uwezo sasa hii. Sasa si kina Sheila walikuwa wanapata support kutoka kwa Concern.
Walikuwa wanapata concern, kwani concern ndio itasema mwaka mzima hiyo miaka kadhaa ni miezi kadhaa.
Walipata sponsor. Kwani tena sponsor iliendaje?
Hata kupata sponsor naye na guide kama mkubwa wao.
Sasa wewe ni mkubwa wao. Hata wewe ni mkubwa wao.
Na mimi wanisikie venye wanakusikia wewe. Unajua most of the time nimekuwa niko away mimi.
Hapana, mimi sitakubali kuenda.
Utaenda nyumbani.
Siendi.
Utaenda nyumbani boss.
Siendi.
Aya, utaenda nyumbani wewe.
Siendi. Siendi, sima kwambia siendi.
Unajua mbona utaenda nyumbani wewe? Nikwambia kitu cha mwisho utaenda nyumbani wewe.
Cheki Michael, mimi sitaenda.
Unajua utaenda nyumbani wewe?
Hapana, mimi sitaenda nyumbani.
Au utaenda ocha?
Sitaenda. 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 Hata unishike aje, sitaenda.
Mambo yako yananiudhi sana.
Inaniudhiaje? Inaniudhiaje? Mnataka niende huko nikufe?
Wewe
Niliacha kupost hizo vitu zangu, si nilikuwa nazipost kwa YouTube.
Na sina ukipost nasema
Si niliacha. Sasa hii sina help yote napata kwa YouTube, unaona? Sasa kuna mtu mwenye ananiamini huko. Sasa hii marafiki zangu wote sina, umesikia? Ndio maana nilikuja huku nikaaidu huku.
na si mtu jenga marafiki wengine wapya.
Unataka nijenge marafiki wengine wapya wajipate kwa shida. Kama wewe sasa hapa ukijipata kwa shida utasema nani amekuleta? Dem fulani majuzi juzi ananifuata fuata tu ovyo ovyo. Hata sijui ametoka wapi. Wewe niambie dem anakufuata nyuma.
Na si hata ndio amenipeleka rada mali huko.
Sasa kama huyo dem amekupeleka na rada mali niko, huyo dem si mpoa. Huyo dem ni shetani.
Kwa hivyo ametumwa kwako.
Huo msichana ni shetani, atatumika na wewe ndio unipate, na mimi sitakubali kitu kaa hiyo.
Bosi, ndio nimeona.
Sikudanganyi Michael. Sioni.
Wewe ni kama pagawa, wewe ni kama rogo wewe.
Oh, nimerogwa.
Wewe umerogwa wewe.
Nimerogwa. Wewe ndio umerogwa.
Juu vitu unaongea na kwamba mambo ya nyumbani usikii.
Wewe ndio umerogwa na kichwa wako. Wewe ndio umerogwa Michael.
Inafaa ikiwezekana by utaenda Ocha.
Ah, mimi sitakubali. Ah, mimi siendi.
And it's a must uende Ocha.
Mimi sina do na hakuna mahali naenda.
Sasa time uende uangalie masi zako huko Ocha.
Wewe mwenyewe una do, mimi sina do.
Unajua kama si ndugu yangu tungekupiga wewe.
Utakimbia.
Eh?
Ati nini?
Unajua kama si burangu ningekupiga wewe.
Sasa wewe ungenipigia nini? Ah, wewe usiniambia tu utanipiga bana.
Unafaa uende nyumbani.
Utanipigia nini? Utanipiga juu na protect life yangu nisiende ocha kwenda kuua huko.
Na mbona wale masi zako wewe wa madui?
Au wana shamba. Mi ndio niko na space huko.
Wacha kuharibu jina ya familia yetu. Unafaa urudi Ocha, uende umaintain madada zako na umaintain ardhi yetu.
Ardhi yenu na nani? Mimi sina ardhi yote na wewe. Mimi najua kitu tunafanya ni kitu tunafanya na kitu iko right. Ilibidi nimekusana na rafiki zangu, ilibidi nimedanganya zote, tunafanya acting ndio nibaki free, unasikia? Na saa hii hakuna kitu tunafanya. Saa hii sina mtu wa kunisaidia hapa. Mimi nafanya video zangu hapa, wewe unatoka tu kuona mashati zako za draft, unakuja kuniambia sijui nenda ushago. Nenda ushago kudu nini?
Oh, unaona mpaka umeanza matusi sasa.
Ah.
Wewe itabidi.
Hakuna, hakuna.
Wacha nitafute na makuzo wewe.
Eh, enda watafute huko.
Nitafute na makuzo wewe.
Wewe enda zako.
Haina shida wewe.
Shia.
Mali nimeona. Boss, inafaa uende Ocha boss.
Kwenda huko. We enda. We si uende ocha, we enda.
Nimekuacha nikwambia uende Ocha.
Enda huko na shati yako, kwenda huko.
Sawa, nikwambia
Kofia mbaya. Mimi hakuna ocha unaenda.
nikwambia malizia.
Ushaila sasa. Sasa ni kesi gani tena hizi?